Yaani unaenda tu kwa soko tu unanunua nguo. All of a sudden na siku hizi mambo ni ya miujiza sana.
Mambo ni live. Shetani ako kila mahali.
Na si unaona wametusaidia sana. Mimi naona wenyewe wametusaidia sana. Mafan, yani hao wanatupenda very bad. Wanatupenda tu sana. Na mimi nasikia tu niko na furaha.
We.
So sasa sijui kutaendaje sasa. Beka.
Sasa kama singekuwa na hii shirt yenye mlinipea sasa.
Eh. Una. Una.
Wewe simama hapo.
Nini nini?
Beka, Beka, Beka.
Ah, Clinton.
Beka, Beka. Beka, kwani unamjua?
Yeah, Beka.
Clinton.
Clinton, unafanya nini kwa msitu?
Huyu ni Clinton.
Hadi mimi nilikuwa nastuka kumbe ni nyinyi.
Mambo.
Poa sana.
Clinton.
Karona.
Poa.
Nini unafanya kwa msitu bwana?
Na Clinton anafanya nini?
Karandi Kioko, unajua hii mambo.
Eh.
Hii maisha imekuwa ngumu,
Basi, basi.
Unafanya nini kwa msitu?
mashetani inatuandama sana.
Manze.
Vitu zinatuhangaisha sana.
Uko fiti? Unafanya nini huku?
Mimi niko tu sawa.
Yeah.
Sina mambo mingi lakini ni maombi tu, nimekuja maombi unajua.
Oh, umekuja maombi.
Hii mambo mnapitia hata mimi nimepitia sana sana sana. Kwani nyinyi hamjasikia watoto wangu walikuwa wamechukuliwa?
Tunajua.
Watoto wangu walikuwa wamechukuliwa. So saa hii mtu nimebaki kuchukua, bado sijaokoa ni kamera, nimeokoa watoto.
Watoto. Kwa hivyo hata wewe uko
Mimi niko na shida. Hadi nashindwa huku mmejua aje huku? Huku ndo mahali mimi kuja kuomba huku.
unajua hata sisi tunashindwa kwanza wewe umejuaje huko?
Sasa uko kwa msitu peke yako bwana.
Kwanza hata umejuaje na uko peke yako au uogopi?
Uogopi?
Mimi nishazoea bwana. Hii maisha ya msitu.
Na wewe sisi tunakutembea huku tukiwa wengi kwa sababu ai, kwani wewe unajiamini aje yake?
Mimi nishazoea. Huku tu ni kujiamini tu, alafu nishazoea. Juu unajua saa ingine mashetani za kustua mpaka uzoee. Na pepo inaweza kuja hivi mpaka unakuwa rafiki yake, unakuwa rafiki tu ya pepo, mnazoeana na
Hiyo nayo ni noma.
Ai.
hiyo pepo.
Ati huyo ni mgeni kwetu.
Hebu sikia story.
Haya maneno ni mageni.
Si mageni. Mpaka usiwaambie saa ingine.
Unakuwa rafiki na pepo. Ai, Karoli.
Haya ni mageni.
Sikia.
Wewe unaweza kuwa rafiki ya pepo,
Sikia.
Rafiki ya pepo mimi.
rafiki ya queen.
Sikia niambie kitu.
Nani?
Sikia niambie kitu moja. Unaona pepo ikikutokezea, ionyeshe uiogopi.
Yeah.
Ah, shinda katika jina la Yesu.
Sikia, jionyeshe ni rafiki yake. Unaona ukishajifanya rafiki yake, itaachana na wewe. Unajua pepo inakuanga kustua tu watu.
Yeah.
But hazinanga ubaya. Hizo ukishaonyesha wewe ni rafiki yako na shughuli nazo, zinatafuta mtu mwingine.
Na umejuaje pepo inaweza kuwa rafiki? Ya.
Zinatafuta mtu mwingine muoga.
Unajua mimi Biblia inasemangaje hakuna venye giza na mwanga zinaweza patana.
Nini zitapatana?
Hakuna.
Saa hata nashanga.
Ni ukweli.
Kaka karo nimemsaidia.
Ni ukweli.
Yeah.
Nikuja nikusaidie.
Karo hebu. Unajua sasa hata Clinton wewe Beka ndiye anajuana naye lakini by the
Mr. Clinton, Clinton ni namna gani bwana?
Na kofiti sana tu.
Long time bwana.
yeah.
Yeah, ni siku mingi.
Hadi leta kitu inakulia huku bwana. Unajua mimi niko njaa sasa hivi, mambo ya Brian atupewa wazimu.
Huko tu, huko ni kukula tu maombi. Na by the way, speaking of Brayo, by the way, hiyo Brayo nimekuwa nikiomba na nikaonyeshwa kuna mambo mengi mazito sana kwa huyu kijana na anafaa deliverance. Nasikia anafaa deliverance.
Tuanze kuomba by the spirit of the Lord.
Pole pole, pole pole. Yendangi mbio hivyo, hata Mungu hapendi kierere. Yendangi mambo yendangi mbio hivyo. So huyu Brayo kwanza, kitu ya kwanza, kuna kitu inamfunga. Na kuna sijui kama muona mtu fulani hivi ana kakijana tu hivi kadogo kana manguo za white hivi, kamefungwa hivi na kana kijiti nyeupe hivi.
Kijana kadogo na Mungu wake. Si
Huyu kijana chunganeni naye sana.
Kwa unamjua?
chungana naye. Wewe umemjuaje? Kwanza nani amekwambia?
Nimemuona nikiwa huko nikiomba, nikiwa huko nifanye maombi yangu tu ya kawaida nipita pita, alinitokezea pia mimi. Akaniombea hivyo hivyo. Pia mimi ameniombea, lakini mi chungane na mimi naona huyu Brayo, huyo jamaa atawasaidia huyu Brayo.
Chungana naye.
Anambia Brayo ni mgonjwa, si ndio? Mimi ni kwa mtu anaweza wasaidia huko. Mwenye amekuwa akinisaidia mpaka nikapata mtoto wangu.
Clinton, hebu fanya hivi. Hebu tulia hapo kiasi niongee na Beka. Hata ni unajua Beka ameamini sana.
Sawa, unaweza ongea naye.
Kidogo tu.
Sawa sawa.
Beka tu.
Labda.
Clinton, unaweza songa pale. Huyu jamaa amejuaje tuko hapa?
Sema unashinda lakini ni jamaa pia anafanya hizi stories za vision.
Huyu jamaa hapana, hatuwezi muamini hivi.
Acha tumsikize.
Mbona anaongelelea huyu mtu vibaya na amenisaidia?
Hadi alikuwa na shida zake za watu.
Hapana, sio mtu amenisaidia naye anamuongelea vibaya. Wewe huoni hiyo kitu.
By the way.
Huyu mtu mimi simuamini, sijui mbona.
By the way.
Ni damu yangu ivutani na yeye hata.
Mvutano.
Ivutani.
Lakini acha tumsikize kidogo alafu tujue tunafanya aje. So unasema kuna tunaweza msaidia aje?
Mimi
Juu hadi sasa ndio tulikuwa tunapanga tutoke huku. Kwa tumekuja tukakutana na yeye sana, tunapanga tuone kama tunaweza enda OC.
walikuwa watakwenda hosi.
Yeah.
Hata Mungu anawapenda sana, ndio akawa direct hapo. Sasa hakuna haja ya kwenda hospitali.
Ai.
Hakuna.
Haina haja.
Mimi nakwambia tunaweza fanya maneno hapa na huyo jamaa apone penye yako.
Eh.
Hospitali ni kwenda tu kuconfirm tu kama ako sawa.
Kwa sure. Unajua mimi hakuna kitu itanifurahisha kuona tu Brian amerudi hapa.
Brian atapona.
Kwanza hiyo ndio furaha yangu.
Brian, unaona hizi tunachuna ni nini? Hizi zinaitwa tindula ndula.
Sindula ndo.
Tindula ndula.
Sindula.
Lakini sitawaambia mtumie hizi kwanza. Lakini pia zinakuanga dawa.
Ni dawa.
Ukipea mgonjwa akikunywa anapona. Lakini sasa mimi nataka niwapeleke kwanza. Kuna niko na okay, huyo si wa Mungu lakini pia anajua kutibu kienyeji, lakini nguvu ya Mungu pia iko ndani yake. Nikapeleka kwa nataka napeleka kwa huyo jamaa, huyo jamaa atawasaidia.
Ati mtu wa Mungu.
Si mtu wa Mungu lakini.
Nimesema ni mtu wa Mungu pia, nguvu ya Mungu iko ndani yake, lakini sasa yeye anachanganya na hizi miti shamba.
Sitaki hivyo.
Atawasaidia.
Wewe uko sure aje?
Miti shamba man.
Atasaidia. Nisema miti shamba si hizi tu yani, unajua pia Mungu anainuanga mtu daktari, madaktari kila mtu Mungu ndiye anapea ujuzi. Kuna mtu mwenye Mungu amepea uprophecy, kama amepatia kutibu. Daktari huyo sasa ni daktari ambaye ameitwa na Mungu. Mungu ndiye anamuonyeshanga dawa, tumia hii, anatumia, tumia hii, anatumia.
Naenda kwa mimi naenda. Hebu kwanza nikitumie hivi black
Niko sure.
Clinton, hebu tangulia.
Niko sure jamaa atawasaidia.
Kwa hiyo Clinton wewe ni best ya Beka. Unajua mimi unajua mimi naitwa Kioko by the way. Unajua hata ni venye hata sijakwambia jina langu. Lakini nimefurahi kupatana naye, nimefurahia. Unajua pia
So unasema kuna mtu mwenyewe anaweza tusaidia.
Atawasaidia.
Karo, unaonaje?
Yes.
Atusaidie huyu jamaa. So huyu mtu ako anapatikana wapi na labda analipwa nini?
Ako huku huku ndani.
Huku ndani.
Ako tu huku tu.
So muite, mwambie tuko hapo, mpigie simu.
Mpigie simu.
Na ulijuaje hizi vitu? Unajua pia unanishangaza sana.
Sasa Beka, tu unanijua mimi ni mtu nimeishi msituni nikihangaika na watoto wangu nikitafuta.
Lakini mimi najua wewe ukiombanga. Sijajua wewe mambo ya mashamba, mitishamba.
Hata mimi nashangaa saa hii.
Naombanga lakini pia natumia. Wewe hivi unaona dhani nimechukua mimi mtoto nicheze hizi vitu nimeshika za nini?
Hizi ni zile vitu nani nyoka wanakula msee.
Matunda ya nyoka, Clinton.
Lakini bado ni dawa.
Mimi najua ni sumu.
Bado inasaidia. Sumu inaweza geuka.
Nikuulize swali sasa. Nikuulize sasa, hii mtu anawekwa kwa mdomo, sasa unafanya nini sasa?
Hizi unaswaga, hizi unaswaga, unamkunyisha.
Ndio ikuwe Unamkunywisha hii.
Mnaweza enda mswage mkunyishe Brayo.
Kwa hivyo hii akikunywa atapona.
Akikunywa hizi anapona.
Ai,
Karo, unasikia mama?
Beka.
Hizi bana akunywe.
Clinton uko serious?
Akunywe hizi.
Kukunywa
Najua okay, najua na sound kama mimi ni mwenda wazimu.
Zinatibu nini?
Lakini
Na inatibu ugonjwa gani kwanza?
Hii inatibu magonjwa 42.
Na si wewe ukunywe kwanza ndio tukuamini.
Mimi.
Hii bana Karo, hizi ni ile nani? Hizi ni ile hii ni poison.
Sipo. Mimi nakwambia.
Hii kula unakufa bana. Sasa mna unataka Brian akufe.
Unajua nyinyi? Okay, mimi niko another level. Mungu amenua another level. So unajua kwa binadamu unafikiria kama mwanadamu. Lakini uko na level ya kuingia in spirit, unafikiria kama spirit.
Unaona uko level ya Elijah. Kina Elijah unajua ndio nilikuwa nasikia.
Ndio nakwambia mimi I am a prophet now. Ndio mimi nawaambia sikizeni tu kwa makini kenye nawaambia na msikatae hii sauti nawaambia. So sumu, unajua sumu inaweza tibu mtu
Hakuna.
kulingana na level ya imani yako.
Sumu.
Let me tell you example. Nyi wanadamu kilala usiku uote nyoka, mna believe vingi nyoka zote ni shetani. Si shetani nyoka, si ati kila nyoka ni shetani.
Unajua sisi tunaamini nyoka ni mbaya juu. Hebu angalia hata kwa historia ya Biblia mwanzo. Nyoka ndio ilifanya dunia ikakuwa.
Lakini acha nikwambie, Mungu anaweza tumia nyoka kukuletea message. Unaweza ota nyoka nyeupe imekuzunguka. Hiyo si message mbaya.
Nyoka nyeupe.
Na unaweza ota nyoka black, hiyo ndio mbaya, unaona? So hii inaweza kuwa ni sumu, lakini kuna venye sumu inaweza tumika kuondoa sumu.
Ah, wewe unatuingiza bana. Wewe mambo yako.
Clinton ako fani.
Wewe nani amekutuma?
Okay, mimi sijatumwa.
Maana mimi tulikuwa Tulikuwa umesema umekuja hapa uko kwa maombi.
Lakini mimi nahuzunika sana.
Sasa mimi naona tujumuike kwa maombi, Mungu atende.
Sasa unajua
Hiyo mambo yenye unasema ya kwenda
Focus na maombi. Hata maombi ndio muhimu.
Unajua kuna kuanga na masaa ya maombi.
Ni dawa unacheza nayo kalongo.
Kuna kuwa na hii si kalongo nafanya hii.
Hiyo ni uchawi, Beka.
Wewe ndio unaona ni uchawi. Na wewe Karo wewe.
Eh.
Wewe naona mambo yako, naiona vizuri.
Karo, niseme ukweli,
Nikiweka hii kitu hapa katikati naonyeshwa huyu inaonyeshwa mambo yako.
Mambo yangu? Hebu sema.
Kwani siku hizi umekuwa mganga man?
Mimi si mganga, nimekwambia I'm in another level of spirits. Mimi si mganga.
Hii kazi ya uganga.
Karo wewe sema tu uganga uganga hapo lakini.
Sasa hii yenye unajenga hapa Clinton.
Hiyo naonanga kwa movie ya Nigeria.
Hii ni game gani? Unajua inakaa game fulani hivi tulikuwa tunacheza tukiwa
So ni better msikie kenye mimi nawaambia. Unaona? Mtasaidika msikie kenye nawaambia.
Beka unaingiza box.
Wewe Karo, nimekwambia nyamaza.
Karo, nyamaza hapo. Unajua yenyewe kulingana na ile situation yenye
Ninyamaze.
Wewe
Brayo wako.
Unaona kila mtu unapatana naye huku unaamini.
Kulingana na ile situation.
Huyu Clinton namjua lakini usiamini. Hizi ni vitu gani anafanya?
Haurumii Brayo wewe. Kwanza huku acha niambie Karo huyu, Karo huyu haurumii Brayo huyu.
Wewe shindwe, siwezi kuamini.
Unaona? Huyu ndio nilikuwa nawaambia. So it's up to you. Nyinyi mkitaka kumwamini, kuamini kila kitu mnaona aminini. Mkitaka kuamini rafiki yenu mwenye mna trust, muamini. Lakini mimi nawaambia
Beka nini? Beka usiingie box.
wewe Karo nyamaza, mimi nawaambia huyu jamaa hatawasaidia.
Hebu endelea, ulikuwa unasemaje ati?
Kioko.
Huyu jamaa ndio kutana naye msituni.
Sawa.
Sijui kama mnamuona.
Mimi niko sawa Karo.
Unajua kama muonekana.
Na Clinton, wewe unajua unatuambia mambo ya madawa na mimi nimekuzoea kuomba.
Mm.
Unajua mimi mambo inanichanganya.
Mimi ndio nashangaa hapo sasa. Na anasema yeye si mganga.
Mimi mambo inanichanganya.
Mm.
Sasa mimi ni muombaji lakini pia nimekwambia kuna mtu amenifundisha pia si uganga.
Wewe ni mwombaji pia wewe ni mganga.
Mm.
Kutibu na tibu. Unajua hizi vitu zote tulipewa, hizi mnaona zote ni dawa. Mungu aliweka hapa duniani tuzitumie. So I'm using them. Kuna mahali pa kutumia spirit tunatumia. Unaona? Mgonjwa utamuombea hapo. Tuseme mtu amekuja kwako ako na njaa, utamuombea shibe. Utampea chakula. So mgonjwa anafaa anapewa dawa. Na kama ni mali ya kuomba, kama ni mapepo pia tunaomba inatoka. Sijui kama mnanielewa. So
Kwa maombi si muhimu. Wewe unasema hivyo.
maombi ni muhimu, lakini kuna mahali maombi haihitajiki, inahitajika action. Kama Brian anahitajika dawa, si maombi.
Sasa brother tutafanya aje apone?
Ndio nilikuwa natengeneza hivi, lakini sasa nyinyi sijui huyo sijui ametokea wapi huyo mtu. Mlikuwa unaonyesha hapa hivi.
Tengeneza, tengeneza.
Nikifanya hivi tayari nilikuwa namponya, unaona? Hapa penye hapa hivi nilikuwa naponya.
Ai.
Wewe ulikuwa unamponya.
Unaponya Brayo?
Kwa hivyo ni kumponya.
Hospitali hapa ni venye nilikuwa nikwambia, sikuwa niwaambie.
Hapo kwa hospitali.
Lakini sasa mmeharibu. Kama mkitaka niendelee Brian ponye, mfukuze huyu jamaa hapa. Juu jamaa ndio kuanga naye.
We, huyu mtu si mtu mzuri.
Aha.
Huyu mtu huyu si Clinton.
Wewe mnanisikiza, mnasikiza, mtasikiza mimi ama mtasikiza pepo?
We, huyu mtu si Clinton.
Kwa vitu zangu.
Huyu ni queen wa huyu ni ule queen.
Mimi nimegeuka queen.
Huyu ni ule queen.
Mimi nakaa mwanamke mimi.
Na kama unaona nadanganya.
Ukiangalia hivi leo niko wapi?
Mmeona?
Si nimewaambia.
Beka, beka.
Ndio hiyo sasa.
Mmeona?
Ndio hiyo, acha kukimbia Kioko. Simama hapo.
Hapana Karo, Karo.
Ona, wewe kuna Moranga. Nilikukataza bado.
Kusikia nini?
Hii ni onyo ya mwisho nimekupatia. Achana na hao watu kwa sababu sitaki kukuua.
Mm.
Nataka nikuache vizuri lakini wewe unataka kunisumbua.
Mm.
Achana na hao watu.
Siachani nao.
Utaona.
Unajaribu tutaweza kweli.
Nasema achana na hao watu kwa sababu sitaki kukuua.
Mm.
Mimi nataka uishi.
Mhm.
Hii ndio nimeachana nawe kwa leo. Lakini siku nyingine siku nitakupata nitahakikisha sitakuacha.
Acha nitoke, lakini sijatoka kwa uzuri. Tutapatana.
Tutapatana.
Kioko mwoga.
Ati Clinton. Wewe Beka unaweza ingia box haraka.
Ni wewe.
Sikuingia box.
Hapana. Hata wacha niseme ukweli.
Sikuingia box.
Wewe ulikuwa unaingiza box back kwanza.
Clinton. Ah, sasa unajua wacha nisikudanganye. Beka ndiye anajua Clinton vizuri. Sasa hata mimi ningejuaje?
Mimi najua ni Clinton. Bado umeona ni Clinton. Eh?
Huyu jamaa unajua mimi sijakaa na yeye vizuri sana.
Lakini tangu lini Clinton amekuwa mganga?
So,
Oh, simuona nani huyo? Simuona ni Clinton. Ama umeona
Ona we, nimeenda lakini mchunge marafiki mko nao.
Beka yenyewe hapo yenyewe kusema.
Muwajue vizuri na nimeenda.
mpaka. Kufuata.
Karo, Karo. Karo, Karo. Beka, wewe hii mambo unaona inaendaje? Kama ni hata nashindwa.
Mimi ndo nashindwa. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down.
Maybe
May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down.
Mbili Baba, ili kusudi uweze kutuona Baba mbili hatuna uwezo kusema ambazo tunaweza hivyo Baba, tukikuja mbele zako tuna uwezo wote ambao tunaweza kufanya Baba, ili
Unajua kuna kitu fulani tu wanatafuta. Unajua kuangusha mmoja wetu.
Simama kwa karo, acha mchezo.
Unaona Beka akiangusha mmoja wetu, sisi wote kuisha.
Eh.
Sisi wote kuisha. Sasa inabidi tuendelee kushikana kabisa kwa maombi na kwa kila namna.
Eh.
Basi na kuachiliana.
Itabidi na kawaida itabidi uombe baba.
Na tu.